One hour. This is Omosh Jakababa TV live ndani ya Landos Cafe and Lounge, ambapo tuko hapa B Center kwa hoteli yetu hapa Landos. So ukitaka chakula mzuri ama mahali pazuri pa kupumzika, mahali penye hakuna kelele, kuja tu hapa Landos Cafe and Lounge, ama ingia tu kwa simu yako Google, itakuleta hadi Landos, mahali Landos iko hapo. Ukitaka, for example, sisi kama watu wa Landos Cafe and Lounge, leo ni 24th 2025. So sisi kama wana Landos, mukule Krismasi vizuri zaidi. Na sisi pia kama watu wa Landos tuko na supermarket yetu hapo chini, na saa hii tumeelekea, tuko Desemba na tunajua raia ya chini. Sisi kama watu wa Landos tumepunguza bei ya kila kitu kwa saa hii kwa raia ya chini. Fika Landos supermarket upate kila kitu yenye unataka. Oh, wacha sasa niingie kwa Omosh One Hour TV, na kama huja subscribe tafadhali ingia kwa YouTube channel yangu Omosh One Hour TV, subscribe na watch na ushare, utakuwa umenisaidia sana. So nataka pia hii pia show yangu pia ifike mahali ni watu Ruto anasemanga ni bottom up. So mimi kama Omosh Jakababa One Hour, hii podcast yangu kuna venye unajua ukipenda kitu yako lazima upende zaidi. Hiyo ndio maana nilikuja huko Eastlando nikaweka hii podcast yetu. So tafadhali kama unataka kunisupport, ingia tu kwa YouTube channel yangu Omosh One Hour TV. Subscribe na watch video yangu na ushare, utakuwa umenisaidia. Wacha nikaribishe mgeni yangu leo. Niko na mgeni hatari, ni mtu dangerous sana huko Siaya. Najiita, anasema yeye ndio youth leader wa Siaya, lakini mimi najua Oburu ndio youth leader. So ataniambia kwa nini yeye ajiite youth leader huko Siaya. So youth leader wa Siaya.
Yes, Omosh.
Karibu Omosh One Hour TV.
Asante sana.
Yeah. Tumekaribisha. Unajua maybe watu wanakuonaga tu ukitoka kwa mahindi. Pwap.
Okay.
So kwa jina yako kamili, Kisungu nasema introduction.
Kweli.
Ndio sasa hawa watu wakujue vizuri.
Jina yangu ya kitambulisho yenye Ruto anajua.
Yeah.
Naitwa Joseph Ogilo Oduor. Pale TikTok na Facebook najulikana kama Ogilo Senior, Baba Becky ama ukipenda Youth Leader wa Siaya.
Baba Becky, Youth Leader na ingine?
Youth Leader.
Youth Leader.
Kabisa.
Wewe ni youth leader ya constituency ama Siaya whole?
Mimi nilikuwa youth leader wa Gem, lakini wakati Oburu Odinga alichaguliwa kama party leader wa ODM, sasa vijana waliona tu juu sasa kiongozi yao amepandishwa cheo, sasa mimi nishikilie hiyo nafasi ya Oburu Odinga. Sasa nikakuwa youth leader wa Siaya.
Wewe ni youth leader wa Siaya?
Kweli.
Ulichaguliwa na party gani?
Sikuchaguliwa na party, nilichaguliwa
Ulijichagulia? Na ujue niko namba ya Orengo hapa. Kama najua huyu youth leader, unasema unaitwa nani?
Naitwa Ogilo Senior Baba Becky.
Ogilo Senior Youth leader Baba Becky.
Youth leader. Kweli.
Orengo. Abu confirm kama youth leader wa Siaya sio Oburu Odinga, ni Baba Becky. So youth leader.
Yes.
Karibu almost 1 hour.
Asante sana.
Nimekuita hapa, mambo ni mingi.
Najua mambo ni mingi.
Mambo ni mingi zaidi. Unajua sasa hii uko na jina mingi.
Yeah.
Kuna wengine pia umepewa tena unaitwa 72,000. Unajua babe, usasikia hiyo jina Baba Becky?
Nimesikia
72,000.
Hiyo pia nimesikia wengine wakisema Ogilo Baba Becky 72,000, wengine 40,000, wengine 67,000.
Ogilo, kabla tuende mbali, Ogilo, mlichanga pesa?
Ni kweli.
Mkienda kwa kina Raila.
Pesa ilichangwa.
Nini ilifanyika? Mlienda?
Safari ilipangwa ya kuenda Bondo kwa wale wenye hawakupata nafasi ya kuomboleza Raila. Sasa tarehe ilikuwa tarehe 20 ambaye ilikuwa Saturday.
Saturday, yeah.
Pesa ilichangwa na mimi ndio nilichaguliwa kama chairman wa hiyo group. Nikatoa namba ambaye watu ndio walidecide, si mimi ndio nilijichaguliwa nitumiwe pesa, lakini hao members ndio waliangalia wakaona kati ya wenye walikuwa kwa hiyo group, waliona mimi ndio mtu mwenye wanajua, mwenye wanaweza tumia pesa wakitrust. Sasa pesa ilikuwa ikitumwa kwa namba yangu na sijakataa. Sasa ilipofika tarehe
Pesa ngapi iliingia kwa M-Pesa yako?
Pesa yenye iliingia kwa M-Pesa yangu yenye mimi najua ile siku tulisoma budget ilikuwa 64,000. Lakini hiyo 64
62 ni 72 bwana.
Ni 60, mimi ndio nilikuwa nikitumiwa pesa almost 1 hour, na pesa yenye ilikuwa inatumwa, si hiyo 64,000 haikutumwa mara moja. Ilikuwa inatumwa kidogo kidogo. Kama registration ya hiyo group iliwekwa 500 na trip ya kuenda Bondo ilikuwa 2000. Sasa kila member alikuwa akitoa 2500 ambaye haikuwa inatolewa mara moja, ilikuwa inatolewa pole pole. Sasa ilipofika tarehe 20, kuna members wenye tulifungua group ingine juu kuna ile group tulifungua ya kwanza yenye watu hawakuwa serious, tukafungua group ingine ambayo ilibeba watu 18. Kati ya hawa watu 18 walitoa 2500 kwa kila mmoja. Sasa hiyo ndio pesa kubwa yenye ilikuwa kwa hiyo group, 2500 kwa watu 18. Sasa kila mtu anaweza piga hapo hesabu. Alafu kuna challenge zingine ndogo ndogo yenye ilikuwa inafanywa kama saa zingine 1800 hivyo. Sasa total yenye tulisoma ile siku yenye tulimaliza contribution ilikuwa 64,000 almost 1 hour. Sasa hiyo mambo yenye wetu wanasema kwa mtandao eti 72,000 sijui pesa ngapi, mimi ndio
Ogilo, wewe ulitoa pesa ngapi?
Mimi mwenyewe kwa hiyo group nilitoa, nikipiga total zangu zote pesa nilitoa ilikuwa 5000.
Wewe ulitoa 5000.
Kati ya ile yenye nilitoa 500 yangu ya registration na 2000 ya trip, alafu zile challenge ndogo ndogo zenye nilikuwa nikiandika.
Na kitu kubwa yenye ilifanya amu kuenda Bondo tarehe 20 ilikuwa ni nini?
Kitu kubwa yenye ilifanya tu kuenda Bondo, ilipofika tarehe 19
19, ambapo sasa ni kesho yake muende Kang'o.
ambayo sasa ni Ndio.
Yeah.
Nilipopiga hesabu zangu niliona kama pesa haitoshi.
Sasa hiyo ulikuwa na pesa ngapi?
Saa hiyo nikiwa na piga hesabu nilikuwa na 30,000.
30,000. Na pesa inafaa ukuwe nayo ni 7, ni 60. Wewe umesema pande yako ni 60?
Pesa yenye nilifaa kuwa nayo ya members ilifaa kuwa 64,000.
64,000. Na sasa date 19th. Sasa kesho yake ni 20th.
Kesho yake sasa ni 20th.
Sasa uko 30.
Sasa niko na 30,000. Na hiyo 30,000 juu umeona kwa mtandao.
Na hii 34 iko wapi?
Hii 34 ndio nakuelezea. Kama ni kesho yake tulifaa kuenda. Members walitaka tuende na ng'ombe Bondo.
Ng'ombe kubwa.
Ng'ombe kubwa.
Ya kuchinja.
Yenye tulikuwa tunaenda pia Sisi kupea mama.
kupea mama. Ai, kazi mzuri.
Sasa nilipopiga hesabu zangu nikaona hii pesa itoshi, kwa sababu vile pesa ilikuwa inaingia kidogo kidogo. Na pia unajua pesa ni kitu huwezi sema, ni kila kitu mtu, pesa ukiwa nayo inaweza pata, yani huwezi sema, inaweza teleza kwa mkono yako.
Acha Pesa ya mtu ni ya mtu.
Ndio,
inateleza aje bana?
Sasa
pesa iliteleza.
Sasa hii 30 ndio nakuelezea. Hii 30,000 kuna mwenye nilitumwa Bondo niende nitafute ng'ombe. Nikatafuta mtu. Huyu mtu nilimtafuta, nilimtumia 20,000.
Ng'ombe ya 20,000.
Aliniambia naweza pata ng'ombe ya 18,000.
Sasa hiyo ni ng'ombe ama ni ndama?
Sasa vile aliniambia hivyo, niliona hiyo ni idea mzuri, tukaelewana na yeye, nikamtumia 20,000.
Ukabakisha 10,000.
Nikabaki na 10,000 kwa mkono.
Kabisa.
Sasa hii 10,000 hiyo sasa ni usiku. 19 usiku.
Usiku, 19th usiku.
Ndio.
Bondo tunaenda.
Ikafika asubuhi.
Yeah. Bado uko na 10 tu.
Niko na 10,000.
It's okay.
Nikaona sasa hapa hakuna kitu nitaambia members wangu. Nikaanza kutuma pesa kwa wengine. Nikatumia chair lady ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye.
Chair lady, ita jina yake.
Anaitwa Marceline Anyango.
Marceline Anyango ulimpea pesa ngapi?
Nilimtumia 2500.
Marceline Anyango usidai baba Becky.
500 yake ya trip na ya registration na 2000 ya trip.
Aya, mwingine.
Tena nikatumia mtu mwenye anaitwa Nelson Onyango ambaye sasa nilikuwa nataka kuingizwa kwa gari yake.
Nelson nani?
Anaitwa Nelson Onyango.
Nelson Onyango, pesa yako umepokea?
Nilimtumia 2500.
2500.
Mwingine anaitwa Susan Obel.
Hiyo ni already, hiyo sasa ni 10,000, 5000.
7000.
Sasa hii umesema chair lady 2500.
Chair lady 2500, Nelson Onyango
2500, hiyo ni 5000.
Alafu Susan Obel 2000.
Susan Obel.
2000.
Susan Obel 2000.
Alafu Hiyo ni 7000.
hiyo tuko na 7000. Yeah.
Sasa ilipofika Nimebaki na 3.
Umebaki na 3.
Sasa ilipofika the 20 hiyo sasa siku tunafaa kuenda Bondo.
Asubuhi na mapema gari inakuja Kang'o.
Sasa nilikuwa napigiwa simu na sikuwa napokea simu juu sikuwa na maneno ya kuelezea au members.
Unaokumbuke hesabu hiyo hesabu yako tutarudi tu kwa hesabu yako tena bado.
Najua
Unajua uko na 3000 umebaki na.
Bado nimebaki na 3000.
It's okay.
Sasa ilipofika saa 8 hiyo date 20, tukikaa kwa chini ya mwembe hapo nyumbani.
Saa ngapi?
Saa 8 mchana.
Mchana.
Nikaona pikipiki nakuja nyumbani.
Umekaa chini ya?
Chini ya mwembe nyumbani.
Oh.
Na familia yangu.
Ah, uko na familia?
Yani wazazi, mama yangu na ndugu yangu.
Is okay, Baba Becky.
Sasa tukaona pikipiki imefika ikibeba mtu. Huyu mtu akashuka akajieleza, akasema yeye ni mmoja ya wale members. Sasa
alikuja na pikipiki ndo
alikuwa amebebwa. Alienda kwa stage akauliza kwa kina Ogilo.
Akakuja peke. Sasa jina yake ni?
Anaitwa George.
George.
Anaitwa George Oduor.
George nani? George Oduor akakuja akabebwa na pikipiki mpaka
akabebwa na pikipiki akaenda kwa stage akauliza kwetu.
Akaletwa ni kwa sababu najulikana huko nyumbani.
Sasa hiyo ni area gani? Huko ni wapi?
Kodiaga.
Kodiaga.
Ndio.
Huko Gem.
Gem.
Is okay.
Akaletwa mpaka nyumbani.
Yeah.
Akajieleza na akasema yeye ni mmoja ya wale members wetu.
Yes.
Sasa akaniambia kuna wenye wamewacha nyuma kati ya wale members wetu, niende niongee na wao, niwaelezee kitu imefanyika ambaye bado watu hawajafika Bondo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulipoenda kwa barabara, tukakaa kando ya kanisa ingine hapo ya Anglican tukiongoja hao members wengine.
Sasa hiyo kuna nani hapo?
Saa hiyo nilikuwa na ndugu yangu na kijana mwingine huko anatoka side za kwetu anaitwa Dennis.
Dennis, yeah.
Sasa tukawaongoja kitu kama 1 hour.
Sasa hiyo mko na ule mwenye ako na mwenye alikuja na pikipiki.
Tuko na yeye na mwingine na mwenye walitembea naye.
Wa pikipiki.
Yule mtu wa pikipiki alikuwa ameenda. Sasa kuna mwingine pia alikuwa amekuja nayo, but alikuwa amebaki nyuma.
Akabaki. Sasa wako wawili.
Sasa walikuwa wawili.
Is okay.
Tukawangoja wale wengine kitu kama 1 hour 30 minutes hivi, kama tunawangoja tu bado. Walipofika, walifika na gari na pikipiki mbili, na hii gari ilikuwa imebeba, si kwa hesabu juu vile walifika na hii gari, mimi nilishikwa. Kuna mtu alikuwa amebebwa kwa hiyo gari anaitwa ni manamba huko Dudi, anaitwa Victor.
Victor, yeah.
Sasa huyu Victor vile alifika, Victor ni manamba huko kutoka Dudi.
Victor manamba wa Dudi. Dudi, yeah.
Sasa huyu Victor vile alifika,
Ni wa Climax ama hawa hizi tu gari?
Ni hizi tu magari za nini, ndio.
No, ndogo ndogo hizi. Aya.
Sasa Victor vile alikuja, mimi nilijua tunatengeneza maneno, niwaelezee vile mambo imekuwa na vile mimi nitalipa hiyo pesa. Lakini Victor vile alifika akanishika akakwama kwa mkono yangu na akanipiga hivi mguu nikaanguka, akaniambia niingie kwa gari. Sasa ndugu yangu na yule kijana mwenye tulikuwa nayo akasema mwezi kuja kushika mtu hivyo baada mjajieleza nyinyi ni akina nani na mbona mnataka ingie kwa gari, na walinitoa nyumbani ili nieleze hii maneno tukiketi na hao members. Sasa Victor vile alinishika mkono akaanza kuniharass, niling'ang'ana kama mwanaume nikakimbia. Bradhangu akabaki hapo. Bradhangu alipigwa.
Sasa ulitoka mbio kwaja ndugu yako.
Nilitoka mbio nikaingia ndani ya mahindi. Na hiyo sasa ni ukweli. Hiyo ndio ukweli yenye iko. Vile nilikimbia sikuenda nyumbani. Nilipita tu straight nikaenda kwa sister mamangu huko Kakamega. Huko Kakamega ndio nimetoka, sijarudi home tangu hiyo siku. Vile nilitoka home mbio mpaka leo bado sijarudi nyumbani. Nilitoka kwa sister mamangu.
Hapana. Ulitoka mbio
Vile nilitoka mbio nikaenda Kakamega.
kapatikana wapi? Mbio mpaka Kakamega.
Nikatoka Kakamega nikakuja Nairobi.
Mbio.
Sasa nikifika kwa sister mamangu ndio nasikia bradhangu kumbe alipigwa.
Aya, pole.
Wakaenda nyumbani wakashika mamangu wakaweka ndani. Sasa hiyo siku mamangu na ndugu yangu.
Ngoja kidogo Baba Becky.
Ndio.
Wageni wamekuja kwenyu area yenyu, wageni.
Ndio.
Akapiga wewe. Ukaingia ndani ya mahindi.
Mimi
Ukatoka mbio kutoka kwa ndani ya mahindi mpaka kwa kina sister ya mama yako.
Mimi vile nilikimbia nikaenda kwa sister mamangu.
Yes.
Brother yangu sasa ndiye alibaki kwa shida.
Yeah.
Sasa yeye ndiye alibeba hiyo mzigo akapigwa.
Na mama yako na wewe inaingiana aje na
Mamako sasa vile brother yangu mimi nilishakimbia.
Yeah.
Sasa brother yangu akishapigwa ka juu wale watu walishakuja home mara ya kwanza wakarudi kwetu. Wakaambia mamangu eti waende watengeneze maneno. Mamangu akaenda vizuri akijua wanaenda kutengeneza maneno. Kufika na mamangu Dudi police station wakamweka ndani. Wakamwambia lazima nijitokeze ndio wamwachilie na ndugu yangu. Na sasa vile mimi yule Victor namjua kama gaidi mkubwa huko nyumbani.
Acha bwana.
Hiyo ni ukweli yenye iko.
Victor ni nani?
Huyu Victor mwenye nililetewa sasa nishike.
Ni gaidi?
Si mtu mzuri huko nyumbani juu kama kuna maneno hizi zingine kwa matanga unasikia amefanya nini, amefanya nini. Sasa mtu
Na sinasikia game hiyo ni tabia yenyu watu kukatana mapanga.
Sasa vile nilimuona hivi kwa Sasa vile nilimuona nilijua huyu mtu yeye asemangi kitu na mtu juu akikuingiza kwa gari, hiyo gari yenye alikuwa anataka kuniweka na hii gari yenye nilikuwa nataka kuwekwa ilikuwa ya Nelson Onyango ambaye sasa
Ama yake imezidi. Amekuja Sasa huu Victor kukushika,
nilikuwa nimemtumia pesa. Sasa yeye hakunishika juu nilitoroka.
Lakini angekushika,
Lakini sasa kama angenishika hakuna maneno tungetengeneza. Juu mimi kitu yenye ningilikuwa nataka kufanyiwa kwa gari bado sijui mpaka saa hizi.
Na huyu Victor kwanza, wacha tukuje kwa Victor. Huyu Victor ni nani? Huyu Victor ni nani?
Huyu Victor ni manamba wa Dudi.
Ule manamba tu moja tu ule wa kugonga gari.
Ndio hawa members wangu walienda wakamchukua ili akuje adili na mimi. But mimi members wangu wakikuja, ningekuwa mtu mwenye nataka kutoroka. Ile mara ya kwanza ule mtu akikuja na George Oduor akikuja na pikipiki kwetu, kama ningekuwa mtu wa kutoroka hiyo time ndio ningetoroka, lakini mimi nilienda kuwasubiri tuongee tutengeneze maneno, lakini wao wakakuja na Victor ambaye ni manamba mwenye niliitiwa anipige. Sasa ilibidi nitoroke juu Victor hakuwa mtu wa kutengeneza naye maneno, alikuwa mtu wa
Kupiga Chapa ilale.
wa kunipiga. Sasa hiyo ndio ukweli yenye iko, na mimi kitu yenye naweza sema hapa Omosh wana hawa, mimi sikukataa kulipa pesa na siku hakuna. Mara ya kwanza nilikuwa nimeanza kurudishia members pesa, lakini kuna members wengine sikuwa nimewarudishia pesa yao, ambayo ilikuwa kwa akili yangu nafaa kuwarudishia pesa yao. Lakini sasa hiyo vita yote yenye ilikuja, Pesa vile nilikuelezea mara ya kwanza, Pesa vile hiyo group vile tulifungua, chairman ilikuwa ni mimi, treasurer ilikuwa ni mimi, organizer ilikuwa ni mimi, Kila kitu yoyote kwa hiyo group ilikuwa ni mimi.
Na pesa ilienda wapi? Iliteresa. Pesa ni ya kuteresa. Chairman ilikuwa Wacha. Wacha, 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 wacha bwana.
Sasa Ndio.
Kidogo, kidogo. Chairman Baba Becky.
Mimi. Ndio.
O treasurer
Mimi.
O nini tena?
Organizer Ilikuwa mimi.
Wewe. Kabisa.
Sasa vile hizo maneno iliendelea ndio
Ngoja kidogo. Umesema pesa less ni pesa ngapi?
Pesa yenye tulichanga yote ilikuwa yenye mimi nilisoma kwa budget ilikuwa 64,000.
64,000.
Ndio.
Aya, hii group yenye inajiita
Hiyo group mimi ndio nilianzisha jina nikaijiita, ilikuwa inajiita Luo Nation.
kabisa, inajiita Luo Nation. Wewe chairman, wewe secretary, wewe ndio na kila kitu.
Ilikuwa inajiita Luo Nation. Mimi ndio nilikuwa kila kitu.
Kabisa.
Sasa baadaye ndio walikuja wakaona niko na kazi nyingi, ndio wakanipea ule msichana mwenye nilikuambia anaitwa Marceline Anyango Anisaidie sasa kuwe kama chair lady.
Akuwe nini sasa? Ai.
Lakini yeye sasa alikuwa
Which means hata kabla kwa hii group yenyu kabla achaguliwe bado wewe tu ndio ulikuwa chair lady.
Mimi ndio nilikuwa kila kitu mpaka chair lady bado ilikuwa ni mimi. Sasa mimi ndio nilikuja nikaambia members wanitafutie mtu wa kunisaidia.
Hii imeenda bana. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Hii imeenda. Baba Becky.
Ndio.
Bana, wewe ni mtu uko na akili mingi sana kushinda kila mtu. Baba Becky, hii hiyo yenyu, hiyo sio group. Hiyo ni yako, kitu yako yenye ulitengeneza yenye kusaidia nayo kwa maisha yako. Ifai mtu yoyote akuulize pesa kulingana na mimi. Juu wewe tu ndio group, jina si ni wewe.
Jina ni mimi ndio nilianzisha.
Certificate Hakuna.
Certificate hatukuwa nayo. Hatukuwa tumeregister bado. Lakini kitu yenye nilikuwa nataka kusema,
Bwana, hapa kuna deni. Hapo hauna deni ya mtu yoyote ndugu yangu. Hapo sio deni.
Kitu yenye nilikuwa nataka kusema kuambia members, Juu tangu vile nilishikwa, nilipigwa, Hata vile nilikuja Nairobi miguu yangu haikuwa inafanya kazi.
Yeah, members. Walikuumiza?
Hata sasa hii bado siwezi tembea vizuri. Brother yangu alipigwa, ako na injuries zingine. Mamangu alishikwa akawekwa ndani akalala ndani.
Baadaye wakampiga piga picha zingine wakazitumatuma kwa social media. But mimi nataka kuambia members wangu hivi.
Na nikuulize swali kabla ulize members zako swali. Unaona kati ya wewe Baba Becky na members, nani akuna makosa?
Mimi nilishakubali niko na makosa.
Wewe ndio kuna makosa.
Kwa sababu pesa tulielewana ilikuwa ni ya kwenda Bondo, ambaye sikuwa nimekataa na niliagree na wao, nilifanya makosa.
Na pesa wewe ulifanya nini na pesa?
Pesa vile ilikuwa inaingia kidogo kidogo Omosh 1 hour.
Ulijenga nayo?
Hiyo simu yangu yenye iliibiwa, ilichukuliwa, huyo Victor alichukua simu yangu mwenye waliniletea wanishike, akapatia members wangu. Sasa members walichukua simu yangu, mpaka saa hii sina simu.
Simu ni pesa ngapi?
Simu yangu ilikuwa yalipa mdogo mdogo.
Ah, Baba Becky, youth leader, youth leader,
Na nilikuwa nimeshalipa. Total ilikuwa 34,000.
Youth leader.
Na nilikuwa nimeshalipa 30,000, nilikuwa nimebakisha deni ya 5,000.
Aya, youth leader, youth leader, Youth leader ya Siaya.
Yangu walichukua.
Kwanza turudi nyuma. Kalipa mdogo Mdogo.
mdogo.
Ushalipa mdogo mdogo ngapi?
Nilikuwa nimelipa kama 30,000.
30,000. Na lipa mdogo mdogo yako ilikuwa mpaka lini?
Nilifaa hiyo pesa ilifaa nimalize hii Disemba. Juu hiyo simu sasa ndio nilikuwa naelekea kumaliza nayo mwaka moja.
Ilikuwa ya 30 something.
Ilikuwa ya 35,000.
Ulikuwa unalipa ngapi Daily?
ya M-Kopa. Nilikuwa nalipa daily, nilikuwa nalipa 94 bob.
94 bob. Kwanza kabla uamuke, kwanza unaanza kufanya kazi ya simu. Unatafuta mia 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 mia. Na hii simu ushaangalia ingekuwa ni cash ungechukua na pesa ngapi?
Hiyo simu nilishaangalia nikapata kama ingekuwa ni cash ilikuwa 20,000.
20,000.
Ndio.
So already members wako na simu yako ya 20,000.
Members walichukua simu yangu. Wakishachukua simu yangu, walichukua hadi simu ya ndugu yangu, lakini ya ndugu yangu walirudisha, yangu walienda nayo. Sasa kitu nilikuwa nataka kuambia members wangu, mimi sikukataa kuwalipa pesa yao, nilikubali kulipa pesa, lakini zile threats zenye wamekuwa wakituma nyumbani, juu brother yangu amethreateniwa nyumbani, mamangu amethreateniwa, pia mimi kuna threats zingine nimepata, lakini mimi kitu nilikuwa nataka nilipe pesa na amani, nipatiwe muda ya kulipa pesa kwa amani ili nirudishe pesa, kwa sababu hizi mavurutano na hizi mbio zenye zinaletwa.
So sema hivi, Members, munipe simu yangu, kwanza nichukue simu, nilipe simu, unanipata?
Ndio.
Then nione tunalipana. Uwezi lipa vitu mbili at a time. Lipa simu kwanza, wakupe simu. Unanipata? Members group inaitwa
Ilikuwa inaitwa Luo Nation.
Luo Nation. Hapana. Chukueni simu ya Baba Becky mpe. Ama hiyo pia mmekata kwa pesa yake. Na mama yako mbona wakaweka sel?
Sasa mamangu kuwekwa ndani pia mimi ilinishangaza kwa sababu mimi kama
But umeona hizi vitu zote wewe nimeletea mama yako shida.
Nilikubali mimi ndio nililetea mamangu shida.
Haya, omba mama yako msamaha.
Kwanza tangu nitoke nyumbani tarehe 20 ambaye nilikimbizwa, mamangu bado hajaniona.
Omba mama yako msamaha.
Ndio hii kama hii video inaweza mfikia, ndio ananiona mara ya kwanza sasa. Namuomba msamaha.
Sema mara ya pili alikuwa na akikuzaa.
Sasa ndio ananiona tena tangu hiyo mbio itoke. Namuomba msamaha kwa sababu mimi ndio nilimletea shida nyumbani.
Sema mama yangu nilifanya ukalala sel kwa makosa yenye sio yako. Mama pole.
Mama yangu na ndugu yangu nilifanya mkalala ndani kwa makosa sio yenyu. Nawaomba msamaha, nawaambia pole. Na mimi naweza ambia members wangu muangalie vile naweza pata simu, kwa sababu vile nitalipa pesa bila simu hakuna. Saa hii kila kitu kwa hii Kenya ni simu. Nikishanyang'anywa simu hakuna vile naweza pata pesa kulipa. Bado simu zinaingia na threats zingine bado zinatumwa nyumbani, na mimi bado sijakataa Kulipa pesa. Mimi nimekubali kulipa pesa, lakini na amani, kwa sababu hiyo pesa pia mimi Omosh One Hour sikutumiwa mara moja.
Baba Becky.
Ndio. Tumiwa ilikuwa inaingia kwa njia zingine ndogo ndogo, saa zingine kama unajua kama imeingia 500, saa zingine
Tuseme sasa pesa ya group imeingia 2000. Unaweka ngapi ya group na unakula ngapi?
Nilikuwa nakula natumia kama 500 vitu kama data na hizi vitu zingine, kama unajua tu mahitaji zingine zinatokea ndogo ndogo, na kama uko na pesa unaona inaweza kusaidia.
Kabisa.
Sasa si ati hiyo pesa ilikuwa inakulwa ati ni madharau.
Inakusaidia sana? Hapana, ni pia hao walikuwa wanalipa polepole.
Sasa members wenye walikuwa wamepata pesa pia walikataa kukubali walipata pesa.
Walipewa. Ita jina yao.
Baadaye simu yangu nikanyang'anywa, ndio ukweli isijulikane, nitoe nayo zile watu ambaye walishatumiwa pesa zao. Sina simu, kitu yoyote inaweza toa ukweli sahihi hakuna, juu simu yangu nimenyang'anywa. Na
Baba Becky, uko na deni yao ya pesa ngapi?
Deni yenye niko nayo yao watu kati ya hii 64,000, pesa yangu nikitoa hapo 5000 nikaweka kando.
Uweke baka ya ng'ombe juu ya hasara ni wewe ndio ulinunua ng'ombe.
Hasara yenye nilileta
Haya, kwa hiyo pesa ya ng'ombe pia ongeza kwa yako.
Pesa ya ng'ombe bado kama sijatoa ya ng'ombe, pesa yenye nafaa kurudishia members ni kati ya hii 64,000 kuna watu watatu ambaye nimewarudishia pesa ambaye hawajakubali kama wamepata pesa na pesa walipata.
Watu watatu tulipiga hesabu tukapata ni 7000.
7000.
Yeah.
Pia mimi nikatoa yangu hapo 5000.
Hiyo ni 12,000.
Haya. Sasa hii pesa ya ng'ombe yenye huyu mtu alikimbia nayo, mimi ndio nimekubali kulipa juu makosa.
Sio huyo mtu, sema mtu yako yenye ulipea.
Mtu yangu mwenye nilitumia pesa ya ng'ombe, 20,000 juu alisema atapata ng'ombe ya 18,000 na vile hii ng'ombe itabebwa ifike Bondo. Sasa aliniambia
Baba Becky, Baba Becky, umesema pesa ulikuwa ukitumiwa 2000, umesema unakuwa unakula ngapi?
Nilikuwa natumiwa kidogo kidogo Na saa zingine nilikuwa natumia kama hizi vitu za kununua bundles.
Kidogo kidogo. Wewe pia ulikuwa na mahitaji zako.
Saa zingine unajua shida zingine ndogo ndogo inakupata, unapata umeingia nayo. Saa zingine chakula ndio nilikuwa, si ati hiyo pesa nilifanya nayo kitu ingine kubwa, juu si pesa yenye iliingia mara moja. Juu kama ni pesa iliingia mara moja, hata members wenye walikuja wakasema hiyo pesa nilijenga nayo nyumba, si kujenga nayo nyumba.
Na si nyumba ulikuwa baadaye umepiga nini? Nyumba yako umepiga plaster.
Nyumba ya mamangu nilijengewa na watu wa TikTok.
Ah, watu wa TikTok.
Na walijengea mamangu na hao members walijengea mamangu mwezi wa 3 2025.
Timu gani hiyo? Hiyo timu inaitwa aje? Timu gani hiyo?
Hiyo team yenye ilijengea mama yangu ilikuwa ya Otieno Logistic.
Kazi mzuri. Huu mmoja tu wa Kibra.
Huyu mmoja wa Kibera wa chairman wa ODM.
Otieno, Otieno, Otieno.
Otieno.
Nakuja kwa bunge yenyu.
Timu yake ya Political Arena. Hao ndio watu walijengea mamangu. Na members walipokuja nyumbani walisema nimejengea mamangu
Aya, sasa iko sawa.
Na hiyo nyumba haikuisha.
Sasa tuko tu sawa. Oh, kwa hii group yenye nilikujengea nyumba. Chairman alikuwa ni nani?
Kwa group yenye ilijengea nyumba chairman.
Yenye ilijengea mamako. Chairman ilikuwa ni nani?
Chairman alikuwa Otieno.
Otieno, Secretary.
Otieno Logistics. Secretary alikuwa kulikuwa na coordinator alikuwa anaitwa James.
Coordinator Ya James.
Alafu Otieno alikuwa chairman, tena treasurer.
Otieno chairman, Otieno kazi mzuri.
Alafu Political Arena alikuwa organizer.
Huu mmoja tu wa TikTok.
Alikuwa organizer.
Political Arena, kazi mzuri.
Sasa nyumba yangu sasa hii Simba yenye members walikuja wakasema nimejenga nayo.
Youth leader Simba.
Nilijengewa na mama mwingine wa anafanya kwa hizi wanasaidia watoto wa yatima Na yeye ndiye alinitumia support nikajenga hiyo nyumba, naitwa Rachel Amimo. Sio pesa ya members ndio nilijenga nayo nyumba.
Umejenga mabati ngapi?
Nyumba ilikuwa ya mabati 20.
Mabati 20.
Ndio. Na nyumba ya mama yangu, members ya TikTok family ndio walijengea.
Sasa umeona TikTok family, angalia hiyo group, angalia hizo group mbili. Angalia hiyo TikTok family ambayo walijengea mamako nyumba. Kweli? Umeona kila mtu ako na part zake zenye anafanya nini? Anacheza.
Anafanya.
Lakini hii group yako wewe from kutoka from treasurer, wewe ndio chairman, mpaka wewe tu moto moja tu, wewe pia ndio chair lady kwa hiyo group.
Treasurer.
Umeona kwa hizi group mbili ni mbili tofauti.
Ni tofauti.
Then ukumbuke pia pesa ilikuwa ya kwenda kwa Jaramogi Oginga Odinga.
Odinga.
Kwanza kwa wale members wenye members, poleni. Baadaye kuna nakwambia kuna kitu mbaya kama mtu anasikia maybe hakuna pesa na pesa ilikuwa ya kwenda kwa Raila Amolo Odinga. Kitu mzuri pia umefanya, umeomba msamaha. So tafadhali members ya nani, Baba Becky, tafadhali tunaomba tu. Baba Becky pia amesema kujenga na kujenga na hakujenga na baadaye ile nyumba ya mama yake imepigwa plaster.
Nyumba haikuwa imemalizwa bado, kioo haikuwekwa na plasta haikuwa bado haijapigwa.
Abu hiyo nani anapiga tu Orengo saa hii. Abu nipe hiyo simu yangu. Wacha tuombe Mungu asike simu. Ni simiti ngapi?
Fundi alisema simiti bado imebaki 30.
Simiti 30. Orengo governor. Orengo niko ya namba yake. Haya. Nimepata namba ya Orengo. Wacha kwanza nipigie, wacha nianze na PA yake. Hiyo mabati hiyo simiti lazima niku nini? Luongna abu ni tena ni Komala. Ama mjuku. Kwa sababu magoti nyakala kanya wa gine penya ni kumala konya kuchone sala konya mo simiti 30 kotiyo na
Simiti.
Wacha nifuatilie hizo nini hizo simiti 30 nataka nifuatilie upate.
Simiti 30, simiti 30. Boss yangu.
Boss wewe.
Niko poa ndugu yangu. Boss yangu, niko Omosh One Hour TV live.
Oh, uko live?
Niko live kwa TV yangu.
Oh.
So niko na kijana mwingine hapa anatoka huko Siaya. Anajiita yeye ni youth leader. Na kuna venye alikuwa na challenges kidogo kidogo, lakini kuna venye ameng'ang'ana. Lakini venye ameniambia amebakiza kitu kidogo, nikaona hiyo umeshinda.
Youth leader wapi?
Anatoka Gem. Huyu kijana mwenye anajiitaga Baba Becky, unamjua?
Ogelo
Ogilo. Ogilo, huyu mwenye anatoka kwa mahindi, Ogilo. Unamfahamu?
Ngoja nimkumbuke vizuri.
Anatokaga kwa mahindi, anasema anajiita yani youth leader wa Siaya. Yeah. So, sasa wewe nimejua nikikupigia simu simiti 30 ni kitu kidogo sana kwako. So bora tu ni promise almost one hour. Mimi nakujua, najua nguvu yako. Hizo simiti 30 mimi kama governor nitamfanyia, utakuwa umenisaidia mkubwa.
Ya mama yangu.
Anataka kufanya project gani?
Ni alikuwa na watu wa TikTok walijengea mamake, lakini hiyo nyumba hawakupiga plaster. Sasa ni simiti na pesa ya fundi peke yake. Na amesema hiyo nyumba inataka simiti 30. Yes, mkubwa wangu.
Hiyo tukishafungua mwaka tutafanya hiyo, sawa.
Asante my boss.
Sawa.
Haya, sasa simiti zako 30, governor amesema hiyo ni kidogo kwake. Akianza nayo, anaanza nayo.
Shukran.
I think hiyo nitafuatilia mpaka upate.
Shukran.
Yeah. Sasa wacha turudi tu kwa pesa tu bado. Juu pesa naye ni kitu, pesa ni kitu mbaya sana. Pesa ni kitu mbaya zaidi. Na pesa inaweza fanya mtu afanye nini?
Akuue.
Akuue. Unaona? Ambapo hata wewe unajua kwa upande yako haukufanya nini,
Kitu mzuri.
Haukufanya vizuri. Na umeomba msamaha. Wacha sasa tuingie kwa siasa. Si wewe ni mwanasiasa?
Mimi ni mwanasiasa.
Wewe ni mwanasiasa.
Tena mkubwa.
Sana.
Sana.
Wewe ni mtu wa one term ama two term?
Mimi ni mtu wa two term, hapo ndio Raila Amolo Odinga alituacha na bado na represent hapo.
Mbona Raila alituacha aje na sasa naona vita ni mingi ODM, huyu anasema yake, huyu anasema yake. Hey.
Baba alituacha kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na wanasemanga ukienda against na kitu baba yako amekwambia ufanye, utapata laana. Sasa mtu yeyote mwenye anaenda against na kitu baba aliwacha ni kama ni mtu anachimba kaburi yake mwenyewe.
Mtu wa ODM, mtu wa ODM. Jana nimesikia senator wa Homa Bay, Kajwang', akasema yeye sio mtu wa one term, yeye sio mtu wa two term.
Kajwang'.
Party leader yake ni Oburu Odinga. Na kitu Oburu Odinga atamwambia afanye, Ndiye atafanya.
ndiye atafanya.
Sifuna ni mtu wa ODM. Sifuna nini wa ODM?
Secretary.
Secretary nini? General ya nini?
ODM.
Ya ODM.
Yeah.
Amekuwa huko Western. Sifuna akasema hapana. Oh, watu wa ODM mmekuja sana. Hiyo ODM maybe ni huko huko Nyanza. So nikaona maybe kuna Watu wa ODM wayuko nini? Wayuko mahali pamoja. Shida ni nini ODM?
ODM sahii watu wameweka kwanza Oburu Odinga na pressure mingi juu kila mtu anataka atoe maoni yake, na members wa ODM, viongozi wa ODM, kila mtu anataka maoni yenye anatoa ndio ifuatiliwe bila kutambua Oburu Odinga ndio party leader. Sasa Sifuna kama hawezi sikia kitu yenye party leader anasema, Sifuna anaweza jiondoa kwa ODM atengeneze chama yake, kwa sababu Sifuna alikuwa ameanza kusumbua hata kama Raila Amolo Odinga bado ako hai. Sifuna alikuwa anachanganya watu, watu walikuwa confused wakijiuliza, kwani hizi vitu Sifuna anasema ni Raila anasema ama Sifuna ndiye anasema? Saa hii tumekuja kujua kweli vitu zenye Sifuna alikuwa anasema si vitu zenye baba alikuwa anasema. Sifuna alikuwa anakuja na maoni zake, Sifuna alikuwa anakuja na maneno zake, lakini si zenye Raila Amolo Odinga anasema, kwa sababu saa hii
Na silikuwa nasemekana kitu yenye Sifuna akisema Raila amesema.
Hiyo ni kitambo, lakini juzi juzi baba kabla hajakufa, Sifuna alikuwa anaongea vitu zake mpaka baba anashindwa vile atajieleza kwa watu, kwa sababu watu wanafikiria ni baba anamtumia kuongea hizo vitu. Alikuwa anachafulia baba, alikuwa anasumbua baba, lakini saa hii hatasumbua Oburu Odinga vile alikuwa anasumbua baba. Akichoka kukaa kwa ODM ajiondoe, na Sifuna akitoka kwa ODM ndio yake ya siasa itaisha hivyo.
Na Sifuna akitoka ODM na Osotsi pia atoke ODM, ODM itakuwa ODM.
Juzi sijui ni Tifa, sijui ni Infotrack imefanya mazungumzo na wananchi na ikapatikana bado ODM ndio chama strong kuliko chama zote Kenya. Hiyo haijamaanisha ni Sifuna ndio inafanya ODM ikue strong.
Na ujue jua Sifuna ni senator
ODM, Sifuna ni senator, sijakataa.
ya capital city ya Nairobi.
Ni senator kwa sababu ya ODM. Hiyo pia anafaa kutambua. Kama sio ODM, hiyo seneta yenye ameshikilia sahii Nairobi hatakuwa hawezi pata. ODM ni miti yenye baba alichimbia shimo kubwa na akaweka mchanga nyingi yenye mtu akifikiria yeye ndiye ameshikilia inaweza anguka.
Sasa ndugu yangu, sasa saa hii ODM ni ya nani?
Sahii juu ya heshima ambaye tunapatia ODM, sahii ODM ni Oburu Odinga.
Aya, Oburu Odinga ndio party leader ya ODM yenye mnajua nyinyi.
Oburu Odinga ndio party leader, Oburu Odinga ndio kila kitu, huyo ndio kiongozi ya ODM na lazima aheshimiwe.
Sasa Oburu ameweka party leader juu ya Raila.
Oburu Odinga sahii ni kama Raila Amolo Odinga, yeye ndio lazima aheshimiwe, yeye ndio lazima atoe maoni mzuri kwa wananchi, yeye ndio lazima watoto wa ODM wamfuate, kwa sababu Oburu Odinga sio mtu mwenye amekuja kurithi ODM eti sasa baba alikufa. Oburu Odinga ni ndugu ya Raila Amolo Odinga, na kama yeye ni ndugu ya Raila Amolo Odinga, ndugu yako akikufa, wewe ndio lazima uende uangalie vile watoto wake wataishi vizuri. Wewe ndio lazima ukae kwa boma utoe sauti. Lakini members wa ODM wenye wanakuja wengine wana Oburu Odinga anasema hivi, Sifuna anasema hivi, sijui wengine wanasema hivi, hiyo haitawezekana. Saa hii Oburu Odinga shikilie, lakini akiona amechoka, kwa sababu Oburu Odinga pia kusema ukweli ako na vitu mingi kwa akili na amechoka. Oburu Odinga akichoka, bado tunaona msichana ya Raila Amolo Odinga pia.
Wewe kidogo kidogo, Jaramogi Oginga wewe tuanze na wewe Jaramogi Oginga, Raila Amolo, Oburu, Winnie, endelea.
Odinga, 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 Odinga. Sasa
Sasa hii kitu ODM ilikuwa ya nyumba ya Jaramogi, yani sasa hii ODM ilikuwa ya Raila.
ODM kwanza ni naweza sema ODM ni nyumba Ya kila mmoja hapa Kenya. Kuna eti ODM ni ya Wajaluo, sijui ni ya ODM ni ya kila Mkenya. Hakuna mtu yoyote sahi kwa chama yoyote ambaye hajatoka kwa ODM. Na hii ODM pia inaweza ongozwa tu na familia ya Raila Amolo Odinga.
Kwa nini familia ya Raila peke yake?
Hakuna Familia ya Raila Amolo Odinga peke yake, kwa sababu ODM ni juogi. Na hii juogi hakuna vile itatoka kwa familia ingine ikuje iongoze, kwa sababu ukiangalia
Ukumbuke juogi juzi Raila alitumia Nuru Okanga ndoto. Ati Raila amezikwa na nini? Kofia na Orengo.
Na Orengo. Yeah.
Hiyo yake ni juogi ama?
Hiyo ya wenye wanaota ama ndoto zingine. Si tulisema mtu mmoja mwenye Raila Amolo Odinga anaweza tumia ndoto ni Oketch Salah peke yake. Wenye wanakuja na maneno zingine eti sijui ameota amenini, hiyo labda alilala kama yeye ni mlevi. Si ati aliota. Kitu yenye nataka kusema, Winnie Odinga ako na chance mzuri kwa sababu wakati
Ya chance ya chance ya chance ya
chance ya kuongoza ODM kama anaweza pewa nafasi.
Continue.
Ukiangalia wakati Jaramogi alikufa, Raila Amolo Odinga waling'ang'ana sana na kijana wa Malwa waking'ang'ania Ford Kenya. Vita ikakuja ikakuja, Raila akakuja akafungua chama yake. Na watu wetu wa ODM kama wanataka kuharibu chama, wataharibu chama, na wakiharibu hiyo chama, Winnie Odinga atafungua chama yake na kila mtu atamfuata vile watu waliwacha Ford Kenya wakafuata Raila Amolo Odinga, kwa sababu
Sasa Winnie kidogo. Sasa Winnie ako na mpango ya maybe watu ODM wakienda hivi nini, afungue party yake.
ODM inataka kunyakuliwa na watu wengi juu kila mtu ni kama anafaitia zake. Na kama Winnie Odinga ameona kila mtu anang'ang'ania ODM, ako na chance mzuri ya kufungua chama yake. Winnie Odinga, Raila Amolo Odinga alikufa kwa mkono yake, na Raila Amolo Odinga alimpea siri nyingi ya kupiga siasa.
Raila alikufa kwa mkono ya Ida ama kwa mkono ya Winnie Odinga?
Raila Amolo Odinga baba alikufa kwa mkono ya msichana wake, last born wake Winnie Odinga. Hatujui ni nini baba aliambia Winnie Odinga kuhusu hiyo chama. Hiyo ni siri ya Winnie Odinga na Raila Amolo Odinga na Mwenyezi Mungu. Sasa juzi tulisikia former Deputy President Rigathi Gachagua akisema wakati Raila Amolo Odinga amekufa, watu wakimwendea India, eti kuna wengine walibaki wakiuza chama ya ODM, na aliita jina ya Gladys Wanga na Junet Mohamed. Sasa tujui ukweli yenye iko kwa hiyo maneno na tujui hiyo maneno Rigathi Gachagua alitoa wapi. Lakini mimi kitu naweza ambia members wa ODM, mheshimu Oburu Odinga sahi kama party leader. Lakini wakati Oburu Odinga pia atakuwa amejisikia sasa anaweza kaa kando atulie, juu pia miaka yake tunajua imesonga, tupatie Winnie Odinga chance aendelee na hiyo uongozi, kwa sababu
Nikuulize kitu. Oh, umesema Raila nani, Oburu Odinga awachie nani?
Awachie msichana yake Winnie Odinga.
Awachie Winnie. Winnie Odinga naye inafaa awachie nani?
Winnie Odinga bado ni kijana, anaweza enda na hiyo kazi mpaka afike 80. Mali Raila Amolo Odinga alifika.
Akifika 80 awachie nani?
Akifika 80 sasa hapo atakuwa kama atakuwa juu tulisikia Juogi imesema kuna mtoto mwingine anakuja na ako kwa hiyo familia. Sasa hiyo bado tujui, lakini at 80, At 80 tunajua kama Winnie ako na mtoto sawa.
Winnie ana mtoto? Winnie ana mtoto. Sasa kama Winnie ako na mtoto, after Winnie Odinga ni mtoto ya
Kama ni mtoto ya Winnie Odinga. Na kama si, juu kwa sababu tumesema hiyo uongozi ya ODM ni Juogi na lazima itoke kwa familia ya Odinga.
Ni Juogi.
Odinga's family. Hakuna vile mtu atatoka sijui huko Migori ama sijui mtu atatoka Homa Bay ama wapi akuje. Kama kuna mtu anaweza ingia kwa hiyo kiatu, maybe ni mtu wa kutoka Siaya. Kama si mtu anatoka kwa familia ya kina Raila Odinga, basi akuwe ni mtu anatoka Siaya. Hiyo tu. Lakini tupatie Winnie Odinga chance Winnie Odinga ako sawa na ako na siri nyingi, kwa sababu mlisikia hata hizi vitu zenye Raila alikuwa anasema kwa rally, walikuwa wanaketi na Winnie Odinga chini kwanza na wanadiscuss. Sasa Winnie ako sawa.
Kabisa.
Winnie ako sawa, Winnie anaweza peleka chama vizuri.
We kama Winnie ako sawa, wewe uko sawa?
Mimi kama Winnie ako sawa, mimi niko sawa kwa sababu Winnie bado ni kijana, ako na akili mzuri na anajua mahali anaweza peleka watu yake. Kitu ya pili, tukirudi Siaya County, tumesikia maneno nyingi zimetoka hapo Siaya. Tumesikia watu wamekimbizana juu ya siasa, lakini mimi pia kama youth leader mwenye
Siaya Orengo anarudia manaenda nyumbani.
Orengo ni mtu ambaye amepigania chama ya ODM na hapo tusidanganyane.
Yeah.
Ukiangalia tu vile Orengo amekuwa akisimama na chama ya ODM ni safari refu. 2017 mnakumbuka vile Orengo aliweka historia Kenya akipigania tu hiyo chama mpaka watu wakarudia election juu ya Orengo. Juzi Orengo alisema hata msichana akikupenda hawezi kuja kama tayari ametoa panti. Hiyo inamaanisha huyu Orengo ubaya wake ndio watu wamekuwa wakiona, lakini ukirudi ukae chini kweli uangalie vitu zenye Orengo amekuwa akifanya, utajua juu si lazima mtu akuje akuletee chakula kwa mlango yako ndio ujue anafanya kazi. Kitu yenye imeharibiwa Orengo jina ni ile roundabout ya Siaya ambaye tulishasema kama inawezekana hiyo roundabout ibomolewe hapo, sanamu ya Raila Amolo Odinga.
Na hii roundabout ya Siaya, juu kila mtu anaongelea roundabout ya Siaya. Ina baadaye mimi baadaye akili yangu ijai kwa roundabout ya Siaya. Inakanga ni kitu ni nini inakuanga?
Hiyo roundabout ni kitu inakaa kama cake hivi.
Cake.
Inakaa kama cake na imepakwa rangi ya sijui white na brown, sijui ni rangi nyingine hapo.
Na shida ya roundabout ya Siaya ni
Pale ni CBD Omosh 1 hour. Wewe ni kama
roundabout ni unataka ndogo, mnataka roundabout ndogo ama kubwa?
Tunataka roundabout kubwa ambaye iko na space kubwa, kwa sababu ile ni roundabout ambaye pia
Ukumbuke huku ni Luo Nyanza pia. Ukijenga roundabout kubwa pia barabara utakula barabara, utakula mashamba za watu.
mimi naweza kuuliza swali Omosh 1 hour.
Yes.
Wewe unatoka Siaya.
Wewe unajuaje natoka Siaya?
Wewe ni mtu anatoka Siaya, inajulikana. Watu wa Siaya ukiona huwezi kosa kujua. Watu wa Siaya wanajulikana.
Umejuaje natoka Siaya?
Tulikuwa tunakuona kwa rallies mingi mkienda Siaya, tunajua. Na hii roundabout inaharibia watu jina, inaharibia watu wa Siaya jina, na kitu yoyote ambayo imefanywa Siaya.
Nataka uniambie wewe kama youth leader ya Siaya, roundabout ya Siaya inakuaffect na nini?
Raila Amolo Odinga alikuwa anatoka wapi?
Mbona Raila hakujenga roundabout ya Siaya, Orengo ndiye anajenga?
Kazi ya Raila si haikuwa ya kujenga roundabout.
Yeah, ilikuwa ya
Raila kazi yake ilikuwa huko juu Nairobi. Juu wakina Raila ni watu walikuwa wanapigania huko juu.
Oh yeah.
Wakishapigana huko
Sasa nataka twende tu mdogo mdogo, youth leader. Youth leader, kama uko na pesa kabisa, uko na pesa zaidi na umejenga, uko na mali sana na uko nayo Nairobi, oh, inasaidia watu wa nyumbani.
Kama uko na mali Nairobi hapo sasa itategemea juu kuniuliza Raila mbona hakujenga hiyo roundabout.
Sasa unataka kuniambia Raila Amolo Odinga alikuwa party leader ya ODM, tena alikuwa msemaji Luo Nyanza wetu in Luo Nyanza.
Kuna Kweli. Yeah.
Tunaendelea, tuko tu mdogo mdogo tunaendelea, lakini Raila Amolo Odinga kwa miaka yake 80 amefanya mazuri hapa duniani, lakini yani amefanya mingi zaidi wapi?
Sasa kweli. Nairobi.
Nairobi. Which means ukifanya kitu mingi Nairobi, hiyo kitu haijasaidia watu wa nyumbani, ndugu yangu. Maybe ungeniambia oh, kuna campus imewekwa huko nini?
Siaya.
Siaya. Tungesema hiyo ni hiyo kitu imefanya nini? Imeandika watu wengi.
Watu wengi.
Unanipata?
Sasa Omosh,
So hii mama nilikuwa nakuja tu nakuleta tu hapa kwa mambo ya nini? Mambo ya roundabout.
Roundabout.
Roundabout ya Siaya.
Sasa pia mimi ndio nataka kukwambia hivi. Raila Amolo Odinga alituletea kitu inaitwa devolution. Hii devolution ilikuwa inapea kila county, kila constituency, kila ward nafasi ya kupata maendeleo kutoka kwa serikali ya juu.
Continue. Siaya mumekuwa na gavana.
Sasa tumekuwa na governors wawili.
Siaya mumekuwa na gavana wangapi? Wawili. Mmoja wa kwanza
Wa kwanza alikuwa Cornel Rasanga Amoth ambaye sasa hii tunasikia anaenda kuvie senator, ambaye pia tunamwambia sijaribu kwa sababu hakuna kitu alifanyia watu wa Siaya. Sasa hii devolution,
anaendelea kusimama senator tena.
Omosh One Hour, inapatia kila county nafasi ya kufanyia wananchi wake kazi. Si ati hakuna pesa ya kutengeneza hiyo roundabout, na si lazima Raila Amolo Odinga ndiye angetoa pesa ya kutengeneza roundabout. Pesa yenye ilitengeneza hiyo roundabout iko vibaya.
Umesema pesa ya nini?
Pesa ambayo inakuja kwa county, hiyo pesa ina vile Homa Bay inakaa hivyo.
Kwa county. Hiyo katiba ilitengenezwa when?
Hiyo katiba ilitengenezwa 2010.
Nani alikuwa governor wa Siaya wakati hiyo?
Governor wa Siaya wa kwanza ni huyu Rasanga.
Wakati hiyo ilikuwa nani? Which means Cornel Rasanga ndiye hakujenga roundabout ya wapi?
Cornel Rasanga, hiyo makosa ni yake, na hiyo makosa ni yake kwa sababu kazi zote Rasanga alianza Siaya, hakuna kitu yoyote alimaliza. Stadium aliacha nusu, Orengo ndiye amemaliza. Hiyo roundabout vile sahii watu wanasema inakaa keki, hata haikuwa imepakwa rangi, Orengo ndiye amepaka hiyo rangi. Sasa tulikuwa tunaambia Orengo aondoe hiyo roundabout hapo, tuwekewe sanamu ya Raila Amolo Odinga hapo. Siaya County ni kaunti ya Raila Amolo Odinga, lakini hakuna kitu yoyote imefanyika Siaya ambayo inaonyesha Raila Amolo Odinga alikuwa anatoka Siaya County. Ya pili, stadium imetengenezwa Siaya vizuri hata kuliko ya Homa Bay. Kama kuna gavana ambaye alikuwa anapenda Raila Amolo Odinga, kusema ukweli, ni Gladys Wanga, kwa sababu Gladys Wanga ametengeneza uwanja na akaanzisha jina ya Raila Amolo Odinga kama Raila Amolo Odinga kwa uhai. Mimi nazaambia gavana wangu James Orengo, tunakuheshimu.
Hiyo ya Siaya inaitwa
Ya Siaya nasikia inaitwa Jaramogi.
Jaramogi. Sasa
Na Jaramogi ni mtu sijui alikufa 1994 huko. Saa hii
ndugu yangu, sasa hiyo sasa wewe kama senator wa Siaya, sio senator, youth leader wa Siaya, unatoa order
Youth leader ndio. Mimi natoa maoni yangu nikiomba hiyo jina itolewe, iwekwe Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga ni kijana wa kutoka Siaya County, lakini hakuna hata kitu moja, Omosh One Hour, yenye imefanywa Siaya County yenye ukweli inaweza onesha Raila Amolo Odinga alikuwa anatoka Siaya County.
hiyo jina itolewe, Jaramogi itolewe. Kitambo Raila Amolo Odinga aende mbinguni ni how long?
Saa hii Raila Amolo Odinga amekufa 15th mwezi wa 10. Saa hii ni kama mwezi 3. Sasa before hata hiyo
Na kaunti gani already wametengeneza sanamu ya Raila Amolo Odinga?
juzi tuliona hata Talanta imeanzishwa jina ya Raila Amolo Odinga, na hiyo grao ilikuwa imeanza kutengenezwa kabla Raila Amolo Odinga hajakufa. Sasa saa hii ile ilikuwa imetengenezwa, lakini sasa unajua Raila hayuko. Unajua kama ako baada alikuwa inajulikana anatoka Siaya.
Nikuulize kitu.
Ndio.
Oh. Ruto apesi yes. Ama Ruto atoe jina yote andike Raila Amolo atembee yani kila mahali andike Raila, kama ni shule Raila Amolo Odinga, kila kitu andike Raila Amolo Odinga.
Sasa
Kama kwako itakuwa sawa?
haizi kuwa sawa, lakini sasa mimi naongelea Siaya County.
Kwenyu
Siaya County, county ambaye Raila Amolo Odinga anatoka.
Women rep anarudia Ombaka.
Woman Rep Ombaka, tunasikia anakuja kutafuta kiti Gem constituency.
Ombaka anaenda kuvaa MP.
Na anaenda kuvie MP Gem.
Asafanya kazi mali mingi akaona.
Lakini kusema ukweli hakuna kitu Ombaka amefanyia watu wa Siaya yenye tunaweza sema. Watu wanalia, wasichana wadogo wanalia, hakuna kitu yoyote inaweza semekana kwa sababu woman rep mwenye tulikuwa nayo na matarajio mengi Alikufa, alikuwa anaitwa Florence Alwodo. Na saa hii Siaya County inaleta msichana mwingine ambaye bado ni msichana mdogo, ambaye ukiangalia wengine wanamuita Slay Queen, lakini mimi najua ako sawa na atafanya kazi.
Ama huyu msichana ndiye nimeona juzi amepiga picha akawacha matako yake nje.
Huyo Huyo msichana ameshatembea kwa ground, alishaenda Yala akaongea na watu na akaomba nafasi.
Acha bwana. Haya, watu wangapi wanasimama women reps ya?
So far sahii tunajua juu Christine Ombaka bado anasema ako 50-50, ajui akuje kwa woman rep ama aende Gem. Sasa bado hatujui kama ako kwa hiyo list. Elizabeth Nyakathomo tunasikia pia ako kwa list. Patricia huyo mwenye wale wanamuita Slick
But mimi mwenye sana najua kwa ground ni Nyakathomo. Nyakathomo then nimejua nimesikia jina matanga mingi nikienda huko nasikia jina yake Nyakathomo ametuma kitu
Nyakathomo. Nyakathomo, kitu mimi naweza sema Nyakathomo anapiga ground na watu wamjui. Tunasikia ko ng'ambo na anataka, unajua mziki naimba mwenye ako kwa ground.
wamjui. But kwa ground Nyakathomo ako sawa.
Kwa ground jina yake imesambaa kila mahali, lakini watu wamjui. Watu wanajiuliza kwani huyo Elizabeth Nyakathomo ni nani? Sasa kama anako serious kwa ground, kuna vile anacheza kwa ground, lakini atoke watu wamuone.
Lakini kwa ground amepanga. Na huyu msichana mwenye anasema unasema inafaa, huyu amefanya nini?
Huyu msichana amegawa wasichana pads. Huyu msichana kuna vijana amewanunulia mkokoteni, hizo boxer ametembea.
Baya boxer. Acha bwana, watu wa Siaya bwana.
Sasa Patricia amejaribu.
Mnabaiwa boxer aje bwana? Sasa Patricia na kampeni na boxer Siaya. Wacha bwana.
Sasa ground inaimba mwenye ako kwa ground. Hakuna hata kama unaleta pesa ama unafanya kazi namna gani na watu wakujui. Ule shosho mwenye ako nyumbani anajua tu yule mwenye alikuja akamwona na macho, si ati kuweka bana kwa polls na kulipa bloggers waite jina yako. Sasa mimi kwa upande wangu huyo msichana ako sawa.
Huyu msichana akwe women rep.
Huyo msichana ako sawa kwa woman rep.
Abala Wanga.
Abala Wanga tukikuja Gem mali natoka sasa.
Sasa Abala Wanga na Elisa wameshikana.
Mali natoka sasa Gem. Abala Wanga alikuwa city manager wa Kisumu.
Yes.
Lakini kuna maneno tumesikia mbio zingine zimetoka huko, watu wakasema sijui amewabomolea manyumba, amefanya nini. Na ukiangalia Elisha Ochieng Odhiambo ako sawa, na mwenye alimweka kwa hiyo kiti ni Mama Ida. Ndiye alipiga simu akaongea na Jacom akamwambia pia mimi ndugu yangu mwachie nafasi pia yeye, kama alikuwa anafinywa sana na Jalango Midiwo ndugu ya Jakoyo. Sasa saa hii Abala Wanga anakuja Gem. Elisha Ochieng Odhiambo baada ya Gem. Makosa yenye naweza ambia MP Elisha Ochieng Odhiambo ambaye saa hii ako kwa ofisi. ODM ndio chama ambaye
Kwanza ni Elisa, anaitwa Elisa.
Anaitwa Elisha Ochieng Odhiambo.
Pia tunataka Elisha.
Ndio.
Elisa Odhiambo. Elisha Odhiambo, si ndio?
Ndio.
MP Gem.
Wa Gem.
Pia wewe tunataka simiti kwako. Huyu kijana nyumba yake, huyo kijana nyumba yake aishe.
Kabisa.
Haya.
Sasa kitu naambia Elisha Ochieng Odhiambo. Elisha Ochieng Odhiambo, unajua vizuri hakuna MP amewahi fanya kazi Gem bila kutoka kwa chama ingine kama sio ODM. Sasa hii tunasikia Elisha anakuja kusimama na chama ingine na alichaguliwa na chama ya ODM. Sasa kama anataka kupoteza kiti yake, akuje na hiyo chama yenye anataka kukuja nayo.
Na nikuulize sasa, tuko game tu, tuko tu game tu hapo kwa tu. Umesema Elisha ambapo ni gava, ambapo ni MP mwenye ako saa hii.
Ndio. Current MP, yeah.
Yeye ndiye anafanya kazi saa hii.
Yeah.
Ni Ida alipiga simu. Ida alipiga simu.
Mama Ida Ndio alimweka kwa hiyo.
Elisha kwa MP mara moja.
Na akakuwa mara moja.
Na akakuwa. What about?
Sasa
Hello? Awa Abala Wanga arudi kwa ground. Nani tena? Ni Abala Wanga na nani?
Jalango Midiwo anarudi.
Jalango Midigo pia anarudi, arudi kwa ground.
Anarudi. Ndio.
Sasa wewe unaona kati ya simu ya Elisha na Ida na Jalango Midigo na Abala Wanga warudi kwa ground, Watembee, waongee na raia wapigie kura. Gani unaona ni mzuri hapo?
Hawa vijana watatu sahii wakirudi kwa ground, Elisha Ochieng Odhiambo ako na chance mzuri, lakini kitu itampotezea kura ni kuacha ODM.
Anataka kuacha ODM.
Tunasikia nakuja na MDG.
Ni ya nani hiyo?
MDG ni ya chama ya David Ochieng. David Ochieng pia tunasikia anakuja Siaya governor. Lakini hatusemi MDG ni mbaya.
David Ochieng ni nani?
David Ochieng ni MP wa Ugenya.
Ugenya.
Ndio.
Independent.
Aliingia na hiyo chama ya MDG.
Ni ako na chama yake.
Ako na chama yake ya MDG.
Anaitwa David?
David Ochieng.
Ah, nimemsikia msikia nyumbani baadaye.
Sasa hii chama ya David Ochieng hatusemi ni mbaya, iko sawa, lakini Gem constituency ni ground ya ODM. Sasa kama Elisha anataka kupoteza kiti yake, akuje na hiyo chama, na Abala Wanga akikuja na ODM atapotea na hiyo kiti asubuhi, kwa sababu Gem constituency kutoka kitambo, kutoka hii maneno ya MP ianze, inakuanga ODM. Na sasa Abala Wanga akikuja na ODM atakuwa na chance mzuri, na Elisha akitulia na arudi na chama ya ODM, Elisha bado atakuwa sawa na ataendelea na kazi yake. Sasa hapo tu kwa chama.
Mama Ida atapiga simu. Haya, tukimalizia nataka nikupe chance. Think time imeenda sana na tuko na pia na wageni wengine.
Ndio.
I think kila kitu yenye tumeongea, wacha tuseme ni ya ukweli, si ndio?
Ni ya ukweli.
So nataka nikupe dakika 2 tu. Ukimalizia malizia, Baba Becky ni nani? Baba Becky anafanya nini? Baba Becky, ukitaka Baba Becky unaweza pata Baba Becky wapi? Na namba yako ya simu, maybe mtu sasa na hauna simu, si ndio?
Sasa sina simu, lakini line nimerenew.
Utarenew, mtu anaweza kukubali Umerenew. Sasa uko na line na simu hakuna.
Ndio. Simu ndio hakuna.
Watu wa mdogo mdogo, huyu alikuwa mtu wenyu wa mdogo mdogo. Ni mtu wa mdogo mdogo na amelipa mdogo mdogo kutoka January mpaka December. Akilipa mdogo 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 mdogo, akabakisha 1 month, ilikuwa January. Mdogo mdogo iishe. Kwa bahati mbaya watu wa mdogo mdogo simu tuseme imepotea. Si ndio?
Simu imepotea.
So watu wa mdogo mdogo simu imepotea. Simu ya Baba Becky. So tafadhali mumpe simu nyingine tena. Raundi atalipa mdogo mdogo, atalipa haraka haraka. So Baba Becky kwa dakika 4.
Haya. Kwa majina naitwa Joseph Ogilo, Baba Becky ama Youth Leader Siaya County. Mimi nimeshukuru sana kufika hapa. Sikuwa nimeonekana tangu hizo maneno zitoke, na nikimalizia mimi naweza sema sina ubaya na members wangu ambaye tulifungua nayo group. Niko tayari na nimesha surrender na nikakubali hiyo deni nitalipa kwa kuelewana na maelewano na undugu na umoja vile tulianza. Haiwezi kuwa tulianza kama tunaongea vizuri, lakini sahii ni mbio hapa na pale na threats.
Sasa omba chairman msamaha, chairman ya hiyo group ama chairman msamaha.
Mambo Chairman ya hiyo group ya Luo Nation ilikuwa ni mimi, lakini sahii walichagua
Jiombe msamaha, jiombe msamaha.
mimi. Kwanza nimeomba msamaha kwa members, na
Aya, ambia secretary ambapo pia ni wewe, secretary pia omba msamaha.
secretary bado ilikuwa ni mimi, treasurer bado ilikuwa ni mimi, na hizo kazi zote ilikuwa ni mimi, lakini sasa wamechagua mtu mwingine, na mimi naweza waambia
Ni wewe. Sasa wewe unaona upangwe wapi kama wewe ndio ulikuwa kila kitu? Mpaka wewe ulikuwa mpaka women rep. Sasa
mimi sasa nataka kuomba hawa members wanipatie chance, wasiniweke na pressure na threats ambayo wamekuwa wakituma, lakini hapo tu kwa pesa nimekubali nitalipa hiyo pesa kwa utaratibu.
lakini wakurudisha kwa pesa tu, hapo tu kwa pesa tu. Sasa secretary bado ni nani?
Bado ilikuwa ni mimi.
Ah.
Sasa na tumalize hiyo maneno na upole na undugu. Na wale wenye wamepata pesa, tafadhali kubalieni kwamba mlipata pesa, ndio isikuwe na maneno ya huku na huku. Na threats ambaye wamekuwa wakituma nyumbani pia nawaomba, mimi ndio nilikuwa mtu mwenye makosa, sio wale ambaye wanatumiwa threats nyumbani. Mimi nitatafuta simu, nikipata simu nitaangalia vile nitaweza kulipa hiyo deni, Kwa utaratibu, kwa upole. Kwa TikTok bado najiita Ogilo Senior Baba Becky, Facebook Ogilo Senior Baba Becky. Mimi nawaomba msamaha. Mtu akisha surrender na bado mumfuate mumfanyie kitu kibaya, dhambi itabaki juu yenyu, kwa sababu mimi nimewaomba msamaha. Nimekuja, nimetoka Omosh, ndio nimeonekana mara ya kwanza kwa hii Omosh One Hour TV. Sikuwa nimeonekana tangu nikimbizwe, lakini nimeomba.
Ulitoka mbio. Sasa abu niambie venye ulitoka mbio. Sasa na ulikuwa umepigwa. Sasa si wewe ulisema ulipigwa hadi huwezi tembea?
Mimi nilipigwa, hata sasa ukiangalia miguu nilikuja Nairobi kama sitembei vizuri, bado sitembei vizuri. Nimekuwa nikikandakanda hiyo miguu na maji.
Ai.
Na sasa hii at least naweza kanyaga kidogo kidogo, but bado sijatembea vizuri. Sasa mimi naomba
Sasa lakini wewe pia umefanywa makosa. Mama yako amewekwa cell ndani, ndugu yako cell, wewe ukapigwa kichapo cha umbwa
Mama yangu alilala ndani, ndugu yangu alilala ndani, pia mimi miguu yangu pia ilipigwa na mtu anaitwa Victor Manamba Wadudi.
Kwa namba na huyu manamba ya dunia umemlilia, huyu jamaa ni hatari sana.
Sasa huyo jamaa ndiye alitumiwa ili akuja nishike. Sasa members wangu mimi nawaomba, chochote ikinifanyikia vibaya itakuwa sasa ni makosa, kwa sababu mimi nimekubali tuelewane. Hakuna mahali hakunanga mazungumzo. Mazungumzo hata mlikuwa mnaona wakina Raila wakipigana na Ruto, Uhuru, lakini baadaye watu wanarudi kwa meza, wanaelewana na wanamaliza hiyo maneno. Pia mimi nimekubali turudi tuketi, tuangalie vile tutasolve hiyo maneno, iishe na amani, isikue sasa ni threat na mambo zingine za kuitisha.
Amen. Ah, umeomba msamaha, wameomba msamaha.
Asanteni sana.
Aya, namba yako ama namba yako?
Namba yangu ya simu, saa hii sina simu, lakini nimerenew line. Bado natafuta simu ama fan yangu mwenye anaweza jitokelezea anisaidie nipate hata lipa mdogo mdogo ingine. Namba yangu ni 0703 71 65 79, 0703 71 65 79. Lakini msitumie hiyo namba tafadhali kwa threats. Nimeomba.
Asanteni sana. I think tunaendelea vizuri. Tutaenda break kidogo, after hapo tutakuwa na speaker la Jacaranda Majoni Atea kitu kama saa 1:30 hivi, so usitoke mahali huko, watch video yangu na usee, na tuko kila mahali. Asanteni sana na Mungu, mkuwe na Christmas Njema.
njema.
Asanteni sana.